Nyingi sururi wetu nyoyoni, mwezi kujiri wa Ramadhani, kuleta kheri pia na nuri kwetu waumini, tuwe tayari na kwa khiari, vyema tufungeni,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu wapendwa Waislamu popote pale mulipo dunia nzima, hiki ni kipindi kifupi sana cha mapokezi au maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukijua ya kuwa hazijabaki isipokuwa ni siku chache, ni wiki mbili takriban, tutaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua akaufanya ni mwezi wenye baraka nyingi na wenye kheri nyingi, na ni mwezi wa furaha na saada, ni mwezi wa msamaha na rahma zake Allah kwa waja wake, ni mwezi unaowapa Waislamu tumaini na ni mwezi unaowapa Waislamu moyo na hamu wa kujikurubisha kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta radhi zake na kuomba msamaha kwake na kuomba fadhila zake nyingi ambazo zapatikaniwa katika mwezi huu. Ni mwezi wa kipekee ambao hupandishwa thawabu, yani ujira wa thawabu huwa juu zaidi kuliko miezi yote mengine. Ni mwezi ambao mwenye kuwahi basi amepata kheri nyingi, na aliyenyimwa basi ni yule aliyenyimwa kheri na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivyo basi ndugu zangu, lazima tuweze kuambiana na kukaa tayari na maandalizi ya kila aina, maandalizi ya kimoyo, maandalizi ya kielimu, maandalizi ya kinafsi, ili tuweze kuingiliwa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tukiwa katika hali njema, yani tupo tayari kwa kila jambo la kheri, tuwe miongoni mwa wale waliofaidika na mwezi kama huu. Jazakumullah khair.
Nyingi sururi wetu nyoyoni, mwezi kujiri wa Ramadhani, kuleta kheri pia na nuri kwetu waumini, tuwe tayari na kwa khiari, vyema